Yes, bwana, ni miezi 3 tangu mtu mzima Rayvanny Chui ameweza kuachia wimbo wake wa mwisho. Bwana, huu hapa unaitwa Pelepele, ndio wimbo wa mwisho kabisa wa mtu mzima Rayvanny kuachia wimbo huu hapa katika digital platform zote katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, nafahamu kwamba mtu mzima Rayvanny alitangaza kujitoa rasmi kabisa katika record label ile ya WCB, na tunafahamu kwamba ukaribu wake na timu nzima ya WCB bado uko. Nafahamu kwamba mtu mzima Rayvanny bwana ameanzisha record label yake ya Next Level na amemsaini msanii mmoja tu ambaye ni Mac Voice. Sasa tunafahamu kwamba Mac Voice ndiyo msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label ile pale ya Next Level chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Rayvanny. Sasa siku hii hapa ya leo kuna ujumbe mzito kweli kweli ambao mtu mzima Rayvanny ameweza kuhusiana na sisi katika peji yake nzima ya Instagram siku hii hapa ya leo. Lakini ujumbe huu hapa pia vile vile mtu mzima Simba namzungumzia hapa Diamondplatnumz, na yeye ameshare vile vile katika peji yake nzima ya Instagram, lakini pia vile vile ameshare na sisi ili tuweze kujua nini ambacho kina happen katika mwaka huu hapa 2022. Ndio bwana nikasoma ujumbe ambao ameandika mtu mzima Rayvanny siku hii hapa ya leo katika peji yake nzima ya Instagram. Ameandika hivi: Dar es Salaam, Tanzania, 3 months ago I dropped my last song Kodi Pelepele, I'm coming again now. Akashtag pale nitongoze, akiwa maanisha kwamba miezi 3 iliyopita nilitoa wimbo wangu wa mwisho Pelepele na kuja tena sasa. Akashtag pale nitongoze. Ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Rayvanny anakuja na wimbo mpya kabisa na huu wimbo unaitwa Nitongoze. Lakini kabla ya kuandika ujumbe huu hapa aliposti picha ikionyesha cover ya nyimbo hii hapa ambayo inaitwa Nitongoze, ikiwa imeandikwa tu hivyo Nitongoze basi, ikiwa ina background ya rangi ya njano. Sasa mtu mzima Nasibu Abdul amekuja naye kuliplay ama naye ameonekana wazi kabisa kujibu ujumbe huu hapa ambao moja kwa moja umeandikiwa na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui. Mtu mzima Simba ama Diamond ameposti picha, lakini pia vile kaposti na video akionyesha anaimba wimbo mpya kabisa, na huu ni wimbo ambao ukisikiliza kwa makini ndani yake hapa kuna neno nitongoze, na huu ni wimbo ambao moja kwa moja mtu mzima Rayvanny ndio ameimba, lakini pia vile vile amemshirikisha mtu mzima Simba ama Diamondplatnumz na wimbo unaitwa Nitongoze. Bwana Simba ama Diamondplatnumz ameshare ujumbe huu hapa katika peji yake nzima Instagram. Ameandika hivi: kama unadhani mwaka huu unaisha basi jua ndo kwanza unaanza. Akashtag nitongoze Simba plus Chui sawa sawa fire Novemba 11. Bwana, ukiangalia katika ujumbe huu hapo utagundua wazi kabisa kwamba huu ni wimbo wa Rayvanny amemshirikisha mtu mzima Simba ama Diamondplatnumz, mkurugenzi wa record label pale ya WCB. Bwana, nyimbo inaitwa Nitongoze na mtu mzima Nasibu Abdul ama Simba ametaja siku ambayo rasmi kabisa ambao wimbo huu hapa utakuwa released katika mwaka 2022 mwezi wa Novemba katika siku ya tarehe 11. Bwana, nakwambia kabisa kwamba unajua kama unadhani kwamba mwaka unaelekea mwishoni basi ndio kwanza unaanza. Hiyo ni timu nzima ya WCB ikiungana na timu nzima ile ya Next Level Music chini ya kiongozi wake ambaye ni Rayvanny Boy ama Vanny Boy Chui. Bwana, nikwambie tu kwamba kumekuwa na skendo nyingi sana ambazo zimekuwa zikitambaa katika mitandao ya kijamii kwamba Rayvanny na Simba ama na Diamondplatnumz hawaelewani kabisa, lakini hizo ni habari ambazo zimekuwa zikivumishwa na watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, lakini sio za kweli. Ukweli ni kwamba Rayvanny na Simba ama na Diamondplatnumz wako sawa kabisa. Ndio maana siku hii hapa ya leo ameshare picha na ameshare pia vile ujumbe ambao ukienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna ngoma ambayo inakuja ambayo Rayvanny amemshirikisha mtu mzima Diamondplatnumz ama Simba wa Tandale kutoka liko level pale ya WCB. Sasa bwana, kuna watu hapa wamekuwa wakitoa maneno tofauti tofauti na wamekuwa wakitoa mawazo yao katika swala hili hapa ambalo limekuwa likihappen siku hii hapa ya leo kwamba kuna ngoma inakuja kati ya Rayvanny na mtu mzima Simba inaitwa Nitongoze. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba wanajaribu kutafuta njia, yani timu nzima ya WCB na timu nzima ya Next Level wanajaribu kutafuta njia ili mradi waweze kumpita mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Ukizingatia kwamba albamu yake ya Made for Us ndio albamu ambayo inafanya vizuri kweli katika mwaka 2022, imepata takribani milioni 30 stream katika mtandao ule pale wa Boomplay. Hivyo basi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba wanajaribu kuunganisha nguvu ili mradi kuweza kushindana na mtu mmoja tu ambaye ni Harmonize Konde Boy Bakhresa. Bwana, hayo ni mawazo ya watu ambao wamekuwa wakitoka katika mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje mtu mzima Rayvanny ameweza kuonyesha record label yake na ameweza kusaini wasanii wake kama Backing Voice, lakini inawezekana vipi tena akarudi na nyumbani alipotokea, akati tayari kwa mtu mzima anaanza kujitegemea kama yeye. Hivyo basi kuna kitu gani ambacho kimemrudisha WCB? Kwa nini asifanye kama yeye na asimwige mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa aweze kuachana kabisa kabisa na record label ile ya WCB? Hivyo basi kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Rayvanny kama sasa hivi hela hana na uwepo hana, ndio maana ameamua kurudi katika record label ile ya WCB. Lakini pia vile vile ni kama Diamondplatnumz anamzalimisha Rayvanny aweze kurudi nyumbani ama kuweza kurudi WCB ili mradi kuongeza nguvu katika mashambulizi yake yeye ambaye ni Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz na mtu mzima kushindana na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, hayo ni maoni ya watu tofauti tofauti ambayo imekuwa highlighted katika comment zile za juu juu kabisa kuhusu swala ambalo limekuwa likihappen siku hii hapa ya leo katika mitandao ya kijamii. Lakini all in all nikwambie tu kwamba siku ya Novemba 11 katika mwaka 2022 tusubiri tuone ngoma inayokuja mpya kabisa ya mtu mzima Simba, ya mtu mzima Rayvanny featuring Simba ama Diamondplatnumz kutoka record label pale ya WCB na ngoma inaitwa Nitongoze. Bwana, hii ni itakuwa ni bonge moja la track la kufunga mwaka na ni track ambayo italeta mashiko katika game hili la muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ni track ambayo imewajumuisha wasanii wakubwa wawili wa muziki huu hapa wa Bongo Flava. Hivyo basi tutegemee kuona makubwa na mazuri kwenye nyimbo hii hapa ya Nitongoze ya mtu mzima Chui featuring Simba, featuring Simba namzungumzia hapa Rayvanny featuring Diamondplatnumz katika record label pale ya WCB. Bwana, dondosha comment yako tuambie wewe kama wewe unadhani ni kwa nini mtu mzima Rayvanny ameamua kumshirikisha mtu mzima Nasibu Abduli ili hali yeye ana lebo yake, lakini pia vile vile kumekuwa na ule uvumi kwamba ameanzisha record label yake na hataki tena mawasiliano na timu nzima ya WCB. Sasa imekuwaje mpaka amerudi kwa mtu mzima Nasibu Abduli? Je, ni kweli anajaribu kuunganisha nguvu ili mradi aweze kushindana na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ama sio kweli? Dondosha comment yako tuambie unatoa comment gani, lakini kwambie tu kwamba cha msingi zaidi tuweze kusubiri nyimbo hii hapa ambayo inakuja, inaitwa Nitongoze siku ya Novemba 11 katika mwaka 2022. Bwana, cha msingi dondosha comment yako, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.